Katika viunga vya mji wa Makambako nimekutana na kijana Musa Behewa kutoka Tunduma mkoani Songwe ambaye amejikita katika uuzaji wa sumu ya panya na wadudu, biashara anayodai kuwa inamsaidia kuendesha maisha yake na familia.
Nalipa kodi, nakula na familia yangu na watoto kama wawili hivi. Mmoja anaitwa Abeli, mmoja anaitwa Aurelia. Kikweli inanisaidia sana kwenye kula, kuvaa, magonjwa, kila kitu. Kikweli biashara inalipa vizuri.
Musa anasema amefika mkoani Njombe kutafuta wateja, na katika utafutaji wake amebaini mkoa wa Njombe hauna wateja wengi wa sumu ya wadudu kutokana na hali ya hewa ya baridi.
Sina wateja wengi, wala wadudu hamna.
Anasema baada ya kutoka hapa, safari ni kuelekea katika maeneo ambayo ana uhakika wateja wa bidhaa zake.
Wateja wangu wako sehemu za Morogoro, kuna Mlimba, kuna Chita, kuna Mungeta, mpaka Ifakara, mpaka natoboa Mikumi.
Musa anasema katika kipindi kinachokaribia miaka miwili ya biashara ya sumu, licha ya kupata faida, lakini amekumbana na changamoto kadhaa.
Kwa mfano hizi za kunguni, nani sumu za kunguni hizi zinaitwa ninja. Kikweli zinatutesa sana. Mara unaumwa tumbo, mara unaumwa hata chooni haja haitoki vizuri, umeona inavyotakiwa. Kwa hiyo inatakiwa kupiga kwa muda mfupi, upige malengo, alafu uje uachane nayo. Ina faida nzuri sana. Kwa siku naweza nikatengeneza 30, 40, ndo hivyo. Faida kama faida unaweza ukapata, naweza nikapata 12 hadi 10,000, nikizidi sana 15.
Ameongeza kwa kusema changamoto nyingine ni baada ya kusikia wapo watu wanaojiua kwa kutumia sumu ya wadudu au sumu ya panya.
Mimi mwenyewe roho yangu inasuta, ndio maana natamani kuacha kwa sababu akili tuko tofauti tofauti. Mwingine anaona tu maisha ni magumu, ngoja nikanywe, umeona. Kikweli mimi mwenyewe nakuwa nimetenda dhambi pasipo kujua. Kwa hiyo namuogopa sana Mungu. Ndio maana nataka niiache hii kazi.
Sehemu nyingine amekuwa akipewa taarifa ambazo anahisi kuhusika nazo.
Ukitoka Tunduma pale kwenda Sumbawanga kuna sehemu inaitwa Ikana, walikuwa wanakunywa sana sumu. Kwa hiyo ndo hata mimi mwenyewe alikuwa akinielezea, kikweli nilikuwa na inanisuta nafsi.
Kwa sasa amejiwekea malengo ya kuhamia kwenye kilimo ili achane na biashara ya kuuza sumu.
Nilipanga nilime kwanza hata ekari 3, nikishalima nikishapata mtaji na kuja kuachana nayo. Nabuni biashara nyingine ambayo itaniongezea kipato zaidi ya hiyo, ambayo itafanya mzunguko wa haraka niweze kufanikiwa.
Baadhi ya wananchi wameelezea umuhimu wa biashara halali bila kuelezea athari zake.
Biashara ya mtu sio vyema kuidharau, sababu yeye ndo mwenye faida na hiyo biashara yake, anajua wapi anapatia faida na maisha yake yanaenda vizuri kabisa.
Biashara ni biashara tu, yoyote ile swala mikono iende kinywani basi. Anaweza lau biashara mwenzake hiyo akili hana. Unaona basi.
Bila shaka wafanyabiashara hususan wanaouza sumu wanatakiwa kufuata miongozo itakayowasaidia kujikinga na madhara ya sumu pamoja na kuwakinga wateja wao wasitumie sumu hizo kinyume na matumizi. Emmanuel Kalemba, Habari Wikendi, Njombe.